Raia wanne wa Pakistan wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mawili likiwemo la kusafirisha jumla ya kilo 447.3 za dawa za kulevya aina heroini na methamphetamine. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo Alhamisi Januari 9, 2025 na kusomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Washtakiwa hao ni Muhammad Hanif mwenye umri wa miaka 50, Mashal Yusuf mwenye umri wa miaka 46, Amzied Ahmed mwenye umri wa miaka 45, Tayab Bhimal mwenye umri wa miaka 50 maarufu kama Tayeb Ishmabashike Kushabashiki mwenye umri wa miaka 55. Wengine ni Chad Mashal mwenye umri wa miaka 29, Akram Hassan mwenye umri wa miaka 39 na Shehzad Hussein mwenye umri wa miaka 45. Hata hivyo, baada ya kusomewa mashtaka hayo, mmoja wa washtakiwa alidai kuwa hawajui lugha yoyote zaidi ya lugha yao na kwamba Kiingereza hawakijui vizuri, hivyo wanaomba watafutiwe mkalimani atakayetafsiri kutokana na Kiingereza kwenda lugha ya Kipakistani. Hakimu, hawa wenzangu wote wanajua lugha ya Urdu tu, hawajui Kiingereza. Hata mimi hapa Kiingereza najua kidogo sana, yaani kwa mbali, alidai mshtakiwa Hanif ambaye alitumia lugha ya Kiingereza. Kutokana na hali hiyo, mahakama ilitafuta mkalimani wa lugha hiyo. Mkalimani huyo Salma Mohamed, raia wa Pakistani, alifanya tafsiri kutoka Kiingereza kwenda lugha ya Urdu ambayo inatumika nchini Pakistan. Baada ya kupatikana mkalimani huyo, wakili wa serikali Titus Alon alieleza mahakama hiyo kuwa washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 395 ya mwaka 2025. Wakili Alon baada ya kueleza hayo, Hakimu Nyaki aliwaeleza washtakiwa hao kuwa hawatakiwi kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi isipokuwa kwa kibali kutoka mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Akiwasomea mashtaka hayo, wakili Aaron alidai kuwa katika shtaka la kwanza washtakiwa kwa pamoja wanadai kusafirisha kemikali ya kutengeneza dawa. Adai kuwa washtakiwa wanadaiwa kutenda kosa hilo Novemba 25, 2024 katika eneo la Navi iliyopo Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, ambapo kwa pamoja wanadaiwa kusafirisha kilo 424.77 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine. Shtaka la pili ni kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin, tukio wanaodaiwa kulitenda Januari 25, 2024 eneo la Navi Kigamboni, ambapo washtakiwa hao walikutwa na heroin zenye uzito wa kilo 22.53. Upande wa mshtaka ulidai kuwa upelelezi wa shauri hilo haujakamilika na kwamba anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Nyaki alisema washtakiwa wataendelea kubaki rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili hayana dhamana kwa mujibu wa sheria. Baada ya kueleza hayo, aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 22, 2025 itakapotajwa tena.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.